Michezo kwenye radio fulani hivi, alisema kwamba wachezaji wa Yanga kama hawana kujiamini hivi kwenye michuano ya kimataifa, lakini akazungumzia pia na kikosi cha Simba akasema kwamba wachezaji wa Simba wanajiamini sana kimataifa tofauti na wachezaji wa Yanga. Lakini pia akaenda mbali zaidi akisema kwamba Juma Shaban amekuwa mnene, yani amenenepa, mwili wake umeongezeka, kwa hiyo hana ile tuseme kasi ile ball control nzuri kama ambavyo alikuwa nayo kipindi hicho kwa AS Vita, kutokana na amejiachia sana, hafanyi mazoezi vizuri, na amekuwa akimshauri mara nyingi zaidi kwamba fanya mazoezi, mwili wako unakushinda.
Unajua
Unazungumziaje kauli hiyo ambayo alitoa Mwinyi Zahera?
kwanza twende kwa Juma Shabani. Unajua Mwinyi yuko sahihi. Ukiangalia unajua mtu ambaye kaja Tanzania, Tanzania kuna bata kubwa, starehe kubwa, na timu zetu zishacheza, timu zetu wadau wengi wanakuita njoo pale, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Sasa kama ukiwa hauko makini kwenye kazi yako, kweli unaweza ukanenepa ukawa mwili mkubwa ukashindwa kufanya kazi yako. Sababu ni watu ambao muda mwingi tuko nao viwanja, nao viwanja huko. Ni watu wa bata. Ni watu wa bata sana na nchini ni nchi ya uhuru. Usikii bomu, usikii mtu kapigwa kofi, usikii nini kama kule kwao Kongo, wakija huko wana enjoy sana. Lazima huko ndio maana muda mwingi wanajiachia. Baadaye wajisahau, hata ile kazi aliyoleta wajisahau. Yule Mwinyi yuko sahihi. Tena sahihi sana. Na alivyosema wachezaji wa Simba wanajiamini sana kwenye kimataifa, ni kweli. Simba ni wazoefu kwenye mashindano yale. Ukiangalia kina Chama, kina nani, wakina Okra, wakina Mzamiru ni watu ambao muda mrefu katika mashindano yao wamecheza. Kwa hiyo lazima wanajua mashindano yao. Maana unakuta muda mwingi na wanajiamini, wanajua nini ambacho wanachokifanya sana. Hata Ibenge alisema, Ibenge alisema hivi Simba kwenye mashindano ya nje iko vizuri sana. Yaani iko vizuri sana tena sana. Kushinda hata mashindano ya ndani. No, na ukisema ukiangalia Yanga kweli kweli hawajiamini. Na mimi alivyoongea kwa sababu Yanga shida yao moja. Kila mmoja ajue nafasi. Mimi nakwambia wewe hata wewe uchezaji wao. Kila mmoja ajue nafasi, azisikia ajue nafasi, nafasi. Yaani kila mmoja baya anataka kuonyesha uwezo. Sasa kwenye timu mkiwa mnacheza kila mmoja anataka aonyeshe uwezo wake, amweze mkamufu mbele. Hata siku hii moja. Watakuwa kila timu mcheze kwa mipango, kwa jihadi, tupiganie kitu, tupate kitu fulani tuweze kumumia. Lakini kila mmoja akaifanya iko nini? Haiwezekani kumufu mbele. Haiwezekani.
Kwa hiyo Mwinyi Zahera yuko sahihi.
Iko sahihi, na anajua kaongea vizuri Mwinyi Zahera.
Bwana, ikate hiyo tuingie nyingine.